Karibu tena ndugu yangu mtazamaji wa Bienve Ministries Online. Siku ya leo ni siku nzuri tena ambayo Mungu ametujalia kuweza kuwa na mtumishi wake, mgeni wetu ambaye atatufundisha na kutuhubiri neno la Mungu. Ni kuombe kabisa uwe tayari, maana kuna ujumbe mzuri ambao Roho Mtakatifu anataka kumtumia. Karibu baba.
Asante sana kwa makaribisho. Kwa majina ninaitwa Steven. Mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa neema yake amenikubalia niweze kuwa mtumishi wake. Kichwa cha somo ambacho tunaenda kukifuata mchana wa leo kinasema kwamba inakubidi wewe binadamu uweze kuishi katika maisha yako ukiwa umepatana na Bwana Mungu muumba wako. Uwe uishi ukiwa umeshapatana na Mungu muumba wako. Bwana Yesu Kristo alifundisha akitahadharisha watu wote ulimwenguni kwamba patana na mshitaki wako mkiwa bado njiani, kwa sababu kama hujapatana na mshtaki wako utakuja kujikuta umefika gerezani na umehukumiwa kifungo cha mauti. Umehukumiwa kifungo cha mauti. Lakini kama ukipatana mshtaki wako mkiwa bado barabarani, mkiwa bado njiani, unaweza kuepuka hii hukumu ya kifungo cha maisha. Kwa nini naongea hivi kwamba uwe umepatana na Mungu muumba wako ukiwa bado hai, ukiwa bado hujafariki? Kwa sababu natafuta kukuambia kwamba kuna kuzaliwa na pia kuna baada ya kuzaliwa kuna kuishi, na baada ya kuishi natafuta kuhakikishia kwamba kuna pia kifo, na baada ya kifo tena pia nakuambia kwamba kuna kuishi milele mbinguni na pia kuna kuishi milele motoni. Hapa kuna mashairi ambayo ninapoyasoma sio historia, ni maneno ya kweli ambayo natafuta kusomea mahali hapa. Ni maneno ya kweli kabisa ambayo Mungu aliweza kuongoza mtume wake Yohane aweze kuandika kitabu cha Ufunuo. Ujumbe huu ambao natafuta kuusoma ni katika kile kitabu cha Ufunuo sura yake ya 20, verse yake ama shairi lake la 11. Nitasoma kwa jina la Yesu. Inasema hivi: kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari ikatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Neno la kuogopesha liko katika hii mstari wa 15 unasema, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Amen. Tumesoma mashairi haya kwanza mstari wa 11 hadi ule wa 15 wa kitabu cha Ufunuo sura ile ya 20. Unaongelea maneno ya kutisha, maneno ya tahadhari, maneno ya kuleta hofu kubwa sana, maneno ambayo yanaonyesha kwamba ni lazima uwe msikilizaji uwe umepatana na Bwana Mungu muumba wako, sababu Yohane ameonyeshwa na Mungu, ameonyeshwa mambo yaliyo mbinguni, na ameonyeshwa kuna mfalme, kuna Mungu ambaye ameketi kwenye kiti chake cha enzi.
Na anapoketi kwenye kiti chake cha cheupe cha enzi, anasema mbingu, akaona mbingu na inji na mbingu zikakimbia uso wa yule Mungu wa Mungu anayeketi kwenye kiti chake cha enzi. Na anasema mbingu na enzi zilipokimbia uso wa ule Mungu, na pahali pao hapakuonekana. Anasema kitu ambacho kinaniogopesha mahali hapa ni kwamba akaonyeshwa kwamba kuna wafu wakubwa na wadogo. Najiuliza, wafu wakubwa na wadogo, kuna wakubwa na pia wanasema kuna wadogo. Anasema wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Nashangaa kwamba anasema akaonyeshwa wafu wakubwa na wadogo wamesimama mbele ya kile kiti cha hukumu cha Mungu. Sasa anasema akaonyeshwa vitabu vikafunguliwa pale, na vile vitabu anasema ndani ya vile vitabu anasema vikafunguliwa na ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Kunaonyesha kwamba kuna vitabu na vimefunguliwa. Na hivi vitabu ukiendelea kusoma hapa utakutana kwamba matendo yote ambayo wanadamu wanatenda yanaandikwa ndani ya vile vitabu. Na sasa yale matendo yanayoandikwa, kile ambacho kimeniogopesha ni kwamba na wadogo nao. Hivi sijui na wadogo nao watasimama. Sasa tunajua kwamba mtu akiwa mdogo, na Yesu alisema kwamba ufalme wa watoto, ufalme wa mbinguni ni wa watoto wadogo. Sasa najiuliza swali hapa, watoto wadogo nao pia wataonekana mbele ya kiti cha ufalme, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi, na sasa wanaanza kuhukumiwa sawa sawa na matendo yao. Natafuta kuambia kwamba watu wengi wanapoishi ulimwenguni wanaishi wakiwa wameshasahau, wanaishi katika kutokujua. Na natafuta kuambia kwamba kuishi bila kujua ni dhambi kubwa. Lakini Mungu anataka akujulishe hatari iliyoko mbele yako, hatari iliyoko mbele yako kabla haijakufikia wewe. Mungu hataki uishi katika ujinga. Anataka uishi ukiwa unajua kwamba kuna vitabu ambavyo viko na orodhesha maisha yako yote, matendo yako yote yako naandikwa. Natafuta kuambia kwamba kuna dhambi kubwa mbele ya Mungu inayomkera Mungu, inayomkasirisha Mungu katika maisha yako. Ni wakati unaposhindwa kutambua kwamba dhambi kubwa ni kutokutii neno ambalo Mungu anaweka mbele yako, ama agizo ya Mungu anaweka mbele yako, alafu unashindwa kuishika. Kuna mambo mawili. Kuna maneno ambayo Mungu anakukataza wewe kwamba usifanye hiki, usifanye hiki, usifanye hiki. Tunajua maneno mengi ambayo Mungu anatukataza sisi. Mungu alipotuumba, alituumba ili aweze kutawala maisha yetu, aweze kuongoza maisha yetu, aweze kuwa mtawala wa maisha yetu. Na alituwekea amri katika shamba la Edeni. Mungu alituwekea amri pale kuonesha kwamba yeye ndiye atakayetuongoza maisha yetu. Atatuongoza kupitia amri zake, atatutawala kupitia amri zake. Kuna maneno mengi ambayo Mungu anatukataza sisi, na kuna maneno mengi ambayo Mungu anatuita kufanya. Mungu kuna yale anayotukataza na yale ambayo anatuita kufanya. Hivi kila Mungu anapokuambia usifanye hivi, ukifanya tu tendo fulani ambalo umelifanya, sijui, unajua watu wengi wanapoishi kwenye mji fulani, sijui iko kwenye kanisa fulani, sijui yeye ni pastor, sijui yeye ni mzee wa kanisa, sijui yeye ni mwimbaji kanisani, sijui yani amejulikana kuwa sijui mtumishi wa Mungu, amejulikana sijui mwimbaji kanisani, amejulikana kuwa mtu wa maana katika kanisa. Na mahali ambapo anapoishi sasa, anaishi mahali pale, yani wanamuona kabisa akiwa mtu mtakatifu kabisa ambaye hana dhambi, yani matendo yake yote ni mazuri mbele ya watu, na anasifiwa, ana sifa njema katika mji mahali ambapo anapoishi, ana sifa njema katika kanisa mahali anapoishi.
Lakini akitoka tu mahali pale kwenye ule mji na anaelekea mahali pengine, alafu sasa anashindwa sasa, anaanza kufikiria kama wale watu japokuwa hawamuoni wale ambao waliwaacha kwenye mji wao, wale wanamemba wa kanisa mahali wanapokusanyikia, alafu anaona kwamba ametoka mahali walipo, alafu anaanza kufanya maneno ambayo Mungu ameyakataza. Hivi anayafanya tu akifikiri kwamba hakuna anayemuona Mungu. Yani macho ya Mungu unapotembea, macho ya Mungu inatembea ukiwa yani akiwa nakufuatilia mahali kote unapoenda. Sijui ulitoka katika tauni lenu ukaenda mbali kabisa, ukaenda pande za misho ya dunia, ukaenda kwenye giza, yani unaishi katika giza la Misri la kugusa. Lakini nakuambia kila matendo yote unayoyatenda ambayo Biblia inakuambia kwamba usiguse hiki, usitende hiki, lakini sasa unakitenda kwa sababu umetoka mahali ambapo watu wanakufahamu, sijui ni wazazi wako, sijui ni mama zako, sijui ni mama yako, sijui ni marafiki zako, sijui ni wanamemba wa kanisa lako. Sasa hawako pale, unafikiria eti kwa sababu hawako pale unaweza ukafanya maneno ambayo unayataka wewe. Kila kitu ambacho Mungu amekukataza kwamba usifanye hiki, ukikifanya tu, kitabu cha Ufunuo kinasema kwamba matendo yako yote kuna mahali ambapo iko inaandikwa. Kuna mahali ambapo iko inaandikwa, na siku moja utaweza kufufuka. Nimekuambia kwamba kuna kuzaliwa na pia kuna kuishi na pia kuna kifo tena, hata yani na pia tena kuna ufufuko wa wafu. Utafufuka tu lazima, kwa sababu hii si historia ya maneno ambayo itajipitia hivi. Sijui huko China, sijui huko Marekani, sijui huko wapi. Yaani umetengana na wapenzi wako. Nataka kuambia kwamba wale wapenzi wako kila mmoja atafika mbele ya Mungu na atatoa hesabu, na wataanza kumsomea matendo yake aliyoyatenda. Yote yako naandikwa, watasomea kila mtu matendo yake. Hasa wanasema kuna kitabu ambacho ndani yake mnaandikiwa listi ya dhambi, na mna kitabu kingine ambacho ni kitabu cha uzima. Na sasa wanasema hapa chini kwamba wanasema mashairi wanasema kama ulienda sijui kule unapomaliza kutenda yale matendo yako maovu, alafu sasa ulienda kwenye ndege ikaanguka, ikadondoka kwenye bahari, na ilipodondoka kwenye bahari samaki ikakumeza wewe, na ikakumeza ukiwa na matendo maovu ambayo umeyatenda kule mahali ulipokuwa, na matendo maovu haya yameandikwa. Lakini wakati utafika, wakati watu watakapofufuka, Mungu ataamuru na ile samaki, ataongea na ile samaki baharini kwamba ikutapike mpaka uje ukasambe tu. Uje ukasambe. Kwa nini katika maisha yako uliishi maisha ya kumdharau Mungu? Kwa sababu unapotenda matendo ambayo yako tofauti na maneno ya Mungu na maagizo ya Mungu juu ya maisha yako, uko na problem mkubwa kule mahali ambapo unaendea. Wanasema hapa kwamba na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa la moto. Hii ziwa la moto, ninaposoma kitabu ya Mathayo sura 25 ile mstari wake wa 14 inasema kwamba wa 44 inasema kwamba ziwa la moto, ukisoma pale watu watakaowaambia ni watu ambao ni kondoo ambao wao kwenye mkono wa kushoto. Alafu Mungu atawaambia ondokeni kwangu muende katika lile ziwa la moto. Ziwa la moto ambalo halikutengenezwa kwa sababu ya binadamu, lakini lilitengenezwa kwa sababu ya shetani na wale malaika zake walioasi Mungu mbinguni. Ndugu msikilizaji, nashangaa sana wakati nakutana listi ya watu kwamba ninaona watu ambao Mungu hakutengeneza ziwa la moto kwa ajili yao. Sasa wanasema nikaona wafu wakubwa na wadogo wamefufuka, wameonekana mbele ya kiti cha hukumu cha Mungu. Sasa kila mtu anaanza kuhukumiwa sawasawa na matendo yake aliyoyatenda. Kama matendo yalikuwa mabaya, yako naandikwa yote tu, hata kama uliyafanya kwenye siri, kwenye sijui kwenye giza kubwa, yako naandikwa tu, utayakuta kule mbele tu. Nawaambia kwamba Mungu aliyeteketeza watu wakati wa Nuhu kwa ile gharika ya maji, Mtume Petro anasema ule ule Mungu tu jinsi alivyoangamiza wale watu. Musa nani yule Noa, Mungu alimpatia misheni ya kuweza kuwaambia watu, sababu maovu yao ilikuwa pia imemkasirisha tena Mungu wakati ule. Maovu yao ilimkasirisha Mungu. Na Mungu alisema kimbilio la hawa watu. Mungu alipenda watu hao wapatane naye kupitia ujumbe wa mtumishi wake Noa. Akamwambia geukeni kutoka maovu yenu. Maovu yenu yaani imemnukia Mungu mbinguni. Maovu yenu yameonekana kuwa maovu sana na yamemchukiza Bwana Mungu wenu. Lakini Mungu ameweza kuwapatia matumaini tena ya kuweza kuishi tena na kuweza kupona hasira kali ya Mungu iliyo juu yenu. Mungu ameniambia nijenge safina, na safina hii Mungu amesema kila mmoja wenu ageuke toka dhambi zake na aingie kule kwenye safina. Ukiingia kwenye safina, sababu maji yatanyesha, mvua utanyesha siku 40 mchana na usiku, na watu wote wataangamia, wote walio waovu wataangamia kwa sababu ya matendo yao maovu. Lakini kila mtu atakayesikia ujumbe huu unaowaletea ninyi, tafuta kuambia kwamba matendo yako maovu unapoishi ulimwenguni, natafuta kuambia watu wengi wanatenda matendo maovu haya. Biblia inasema wakati wa Nuhu watu walikuwa wakijenga, wakioa, watu wengine walikuwa wanaolewa, alafu wakasahau kuingia kwenye safina. Tafuta kuambia kwamba Mungu alipomuona Adamu, alipomuumba, akambariki. Akamwambia nimekubariki na mzidi na kuongezeka. Hivi nakuambia kwamba baraka za Mungu katika maisha yako ziko mpaka sasa hivi. Watu wengi wanajivunia kwamba mimi ni mwenye dhambi, lakini najaa na magari, nazungukwa na magari na manyumba na vitu vingi kadhalika, na vitu vingi sana. Alafu wananiambia eti sasa mimi mwenye dhambi ni mlaaniwa, mbona nina vitu vyote, nina vitu vyote vinazunguka. Ni kweli, Mungu kama ametamka kwamba amekubariki wewe, uliumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu, Mungu amekubariki. Lakini nataka kuambia kwamba vitu ambavyo Mungu alikubariki navyo vimekupatia kiburi cha uzima, na vinakupatia kiburi kiwango kwamba hutaki hata pia kufikiri juu ya matendo yako maovu ambayo yako yanaandikwa. Mimi nakwambia listi ya matendo yako maovu yako naandikwa kwenye kitabu cha hukumu. Lakini nakwambia kwamba watu wengi wametia imani katika mali zao, wametia imani katika mali yao kwamba pasta fulani nikimpelekea sadaka sijui ya shilingi elfu sijui ngapi, huyu pasta nikitoa sadaka sijui nikifanya hivi. Biblia inasema mtu hataokolewa kwa sababu ya matendo yake mazuri. Na tena kuambia kwamba vitu vinavyokuzunguka, magari na vitu ambavyo vinakupatia kiburi, havina uwezo na mamlaka ya kuweza kufuta matendo yako yote katika ile kitabu cha hukumu. Hakuna pesa, hakuna hela, hakuna sijui hela kiasi gani ambacho unaweza ukaleta, sijui dhahabu, sijui almasi, ambayo unaweza ukaleta mbele ya Mungu alafu Mungu aweze kuzima yale matendo yako maovu. Nataka kuambia kwamba nataka uweze uishi katika maisha yako ukiwa unatoa macho yako kwenye utajiri wako. Anayekubariki ni yule Mungu, lakini Mungu hataki uishi ukiwa mbali na yeye ambaye amekubariki. Mungu amekubariki, unafurahia baraka za Mungu, lakini unamkataa Mungu ambaye amekubariki. Mungu anataka uweze kuishi ukiwa umepatana naye. Mungu ndiye ana mamlaka ya kuweza kuzima matendo yako maovu yote ambayo yameandikwa, mpaka yaseme matendo yako yako naandikwa. Sijui umefanya matendo, sijui umetoa mimba, sijui umeua, sijui umelewa, sijui umedanganya watu kwa uchawi wako. Madhambi ni mengi sana ambayo yameandikwa katika kitabu, katika Biblia, ambayo Mungu anakukataza kwamba usifanye hiki na kile. Aliye na uwezo wa kufuta dhambi zako zisionekane kwamba umeshazifanya katika maisha yako ni Mungu yeye mwenyewe, lakini nataka upatane naye. Na Biblia inasema sasa yule ambaye alikuja kutupatanisha na Mungu ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Yohana alipomwona Yesu alisema, tazama mwana kondoo wa Mungu anayekuja kuondoa dhambi ya ulimwengu. Mungu aliweza, unajua Biblia inasema, neno la Mungu linasema kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Lakini sasa mshahara wa dhambi ni mauti, yaani matendo yako maovu yote unastahili ufe kwa ajili yake. Lakini Mungu aliona ili aweze kusamehe wewe, akatafuta yule ambaye hana dhambi, akasema sasa, akatafuta yule ambaye anaweza kukukomboa wewe, ili kupitia sasa mauti yake, sababu mshahara wa dhambi ni mauti, inabidi kupatikana yule ambaye atakubali makosa yako yote wayahamishie juu yake, Na watakapoyahamishia juu yake, na hasira ya Mungu iliyo juu yako, kwa sababu kila matendo inayoandikwa mwile kitabu cha hukumu inaleta hasira ya Mungu juu yako. Na mimi nakuambia, kama hujapatana na Mungu wakati hasira yake ingali juu yako, utajuta siku moja. Ziwa la moto ni hakika na ni kweli, ziwa la moto ipo na watu watajuta. Watu kule kuna kulia na kusaga meno, kuna kuhitaji kifo, lakini hautakufa. Lakini nataka kuambia kwamba kuna upendo wa Mungu juu yako, na Mungu ana uwezo sasa hivi unaponisikiliza mahali ulipo, Mungu ana uwezo wa kuzima dhambi zako zote kwenye kile kitabu na anazifuta kabisa. Kumaanisha kwamba Mungu akishakusamehe, akishafuta yale makosa yako, yaani utaishi duniani kama hujawahi kumkosea Mungu hata siku moja. Kuna Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyekuja kuvaa mwili, na alipovaa mwili huyu Yesu, maneno yako yote, dhambi zako zote wakazihamishia juu yake. Yeye alikuwa yeye hana mwili, yeye ni Mungu, neno la Mungu alivaa mwili kwa ajili yako apate kukomboa wewe mtu uliye na mwili na damu. Dhambi zako zote Yesu akakubali mauti ambayo ungepata wewe, sababu hii ndio mshahara ambao ungepata kwa sababu ya dhambi zako. Yesu alikubali kuchukua dhambi zako. Biblia inasema yeye asiyejua dhambi Mungu alimfanya kuwa dhambi. Matendo yako maovu yote Yesu alikubali kuyakufia. Na Yesu alikufa kwa ajili ya dhambi zako. Na Yesu alisema damu yangu itakapomwangika itamwangika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo ya dhambi yao. Hivi asubuhi ya leo, mchana wa leo, ukiweka tu imani yako katika damu ya Yesu, damu ambayo Yesu alikubali kutoa uzima wake. Sababu Yesu alijua kwamba Mungu ana hasira juu yako. Mungu ana hasira juu ya matendo yako maovu. Sababu kutokukubali amri za Mungu na kuzidharau na kuzipuuza ni kupuuza Bwana Mungu muumba wako. Lakini sasa Mungu, wakati Yesu kunajitoa, anasema Mungu, mimi natoa uzima wangu kwa ajili ya dhambi zote ambazo wanadamu wanazifanya. Na Mungu akafanya na Yesu agano katika damu yake kwamba damu yako ikimwangika tu kwa ajili ya dhambi za wanadamu, kwa sababu Yesu alikufia dhambi ambazo hakuzifanya hako. Yesu hakufanya zile dhambi zote unazozifanya. Yesu alipomwanga damu, hii damu ilipomwangika, ilimwangika kabisa, ilikuwa damu ya ukombozi, ilikuwa damu ya ondoleo, ilikuwa damu ambayo Yesu amekubali. Nawaambia kwamba mtu wakati unatafuta kuhukumiwa kifo cha maisha, alafu mtu anakuja anasema hapana, huyu sitaki afe, sitaki mumhukumu kifungo cha maisha, munipatie dhambi za huyu mtu, munipatie problem ya huyu mtu, mimi ndiye nakubali kufa kwa ajili yake, na kama nikifa basi mumwache huyu huru. Yesu alikubali yeye ndiye wauwe kwa nafasi yako. Yesu alikubali kuuawa kwa nafasi yako. Yesu alikubali kutoa uzima wake kwa ajili yako. Na tayari Yesu ameshamaliza ile kazi, ameshajitoa pale msalabani. Na Isaya alisema Mungu alimuonyesha akiwa Yesu akiwa amechukua dhambi zako zote, akiwa ameuawa kwa ajili ya dhambi zako zote. Na alipopigwa Yesu umeshapona. Mahali ulipo, ukitia imani katika damu ya Yesu iliyomwangika Kalvari kule Golgotha, hii damu kuna uwezo mkubwa. Ukitia tu imani ndani yake, Mungu atazima matendo yako maovu yote. Sasa hivi tu ninapoongea, Mungu atazima dhambi zako zote katika kile kitabu cha hukumu, na jina lako watalihamisha, linahamishiwa pale kwenye kitabu cha uzima. Na mimi nakuambia utaanza kuishi ukiwa umeshapatana na Bwana Mungu muumba wako. Kinachotupatanisha na Bwana Mungu muumba wetu ni damu ya mwanaye Yesu, damu iliyomwangika. Mungu aliheshimu ile damu, sababu mtu kutoa uzima wake kwa ajili ya dhambi ambazo si zake, lakini ni zako wewe. Sasa Yesu anakubali kujitoa kwa ajili ya uasi wako, kwa ajili ya uasi wako wote, alafu amemwanga damu, amekukomboa na amezima dhambi zako zote. Kile ambacho Mungu anataka kwako si fedha, si dhahabu, wala si almasi, si matendo yako, si kutoka jasho, hapana. Ni kutia tu imani katika ile damu iliyomwangika na kuweza kumshukuru Mungu na kusema Mungu asante kwa kuwa ulikubali kutoa mwanao wa pekee kwa ajili ya dhambi zangu zote. Yesu ameshatolewa mara moja tu kuweza kukomboa dhambi zako zote ulizofanya katika maisha yako. Kifo cha Yesu kinatosha kuweza kukomboa wanadamu wote waliokuwa wamezaliwa, waliokuwa wamefanya dhambi nyingi katika maisha yao. Na mimi nakuambia leo, ukiamini damu ya Yesu, dhambi zako zote zinafutwa kwenye kile kitabu cha hukumu, na unaanza kuishi na matumaini ya kwamba hata nikifa leo jina langu litaonekana limeandikwa kwenye kitabu cha uzima na limefutwa kwenye kitabu cha hukumu. Nitafufuka nikiwa na haki ya kuweza kuingia mbinguni. Bwana Yesu akubariki wewe msikilizaji unayenisikiliza, na kuambia kwamba Bwana Yesu akubariki tena jioni ya leo. Basi nitaweza kukuombea wewe ambaye unanisikiliza. Baba, katika jina la Yesu naombea yule ambaye amenisikiliza Baba mchana wa leo. Asante Mungu Baba kwa ujumbe huu, ujumbe mfupi ambao Mungu Baba nimeutoa mbele ya baba, mama, kaka na dada. Baba, najua kwamba maneno haya ambayo nasoma kwenye kitabu cha Ufunuo ni maneno halisi, ni kweli kabisa, ni hakika. Baba, kutakuwa kufufuka na watu watasomewa Mungu Baba vitabu. Kitabu cha hukumu Baba, matendo yanayoandikiwa ndani, kila mtu Mungu Baba atajionea mwenyewe matendo aliyoyatenda, na utamkumbusha na atayaona kabisa. Na Mungu, saidia mtu ambaye amesikia ujumbe huu Mungu kuweza kugeuka na kuamini damu ya Yesu ambayo ndiye njia pekee, damu ya ukombozi, damu ambayo ina uwezo wa kufuta dhambi za mtu, ina uwezo wa kuzima dhambi za mtu zote katika kitabu cha hukumu na kuweza jina lake kuliandika kwenye kitabu cha uzima. Acha Mungu huyu mpe imani tu Baba, imani tu na shukurani kwa kazi ambayo mwanao aliyoifanya Yesu, kujitoa kwa nafasi yake. Katika jina la Yesu Kristo naomba na asante Bwana, amen.
Tunashukuru sana kwa ajili ya ujumbe mzuri. Naamini ya kwamba umeweza kusikia kabisa, sababu umeongea kwa lugha, kwa Kiswahili ambacho kinaeleweka kabisa, na inawezekana wewe ambao umesikiliza unatamani kumgeukia Yesu, kumpa Yesu maisha yako ili aweze kukufuta jina lako kutoka kwenye kitabu cha mauti na kukuandika kwenye kitabu cha uzima, na haujui utafanyaje. Sasa mtu anaokokaje? Mtu anaamini, anampokea Yesu namna gani? Nikusii tu, unaweza kuchukua hizo namba za simu hapo, unaweza hata kama uko mbali duniani, hauko kwenye nchi yangu, unaweza kuni text kwenye WhatsApp au kanipigia, na tunaweza kufanya maombi ya kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na nikwambia kwamba hautabaki kama ulivyo, maisha yako yatabadilika, na hatimaye siku ya mwisho utaenda pamoja na Yesu huko mbinguni na kufurahi milele. Mungu akubariki. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yangu Bienve Ministries Online, ulike pia page yangu kwenye Facebook na Instagram, jina hilo hilo Bienve Ministries Online. Mungu akubariki baba mtumishi wa Mungu.
Bariki pia.
Amen.